Nimeona ni duka zuri kwa usafi, hata kwa material zilizoko ndani.
Unajua tushazoea tukitaka vitu tuna vizuri tunaenda kutafuta Dar es Salaam. Sasa safari hii mimi nadhani tutakuwa tunaishia hapa tu.
Ni uzinduzi rasmi wa duka la kwanza la kisasa la nguo la Mchawi Bei lililopo katika manispaa ya Songea ambalo linatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi huu, mmiliki wa duka hilo mfanyabiashara David Tweve amesema lengo la kufungua duka hilo ni kuleta maendeleo katika mkoa wa Ruvuma, ikiwa ni pamoja na kufanya mapinduzi ya utoaji huduma katika manispaa ya Songea.
Duka hili nadhani litakuwa mkombozi kwa wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu duka letu tuna wholesale na retail, yani jumla na rejareja. Kwa wale wateja wa jumla hawana sababu tena ya kusafiri, mali wataipata hapa, na wale wateja wa rejareja pia mali wataipata hapa kwa bei ya chini ambayo hawajazoea kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Duka yetu itakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Nimeamua kuweka mpaka saa 5 usiku kwa ajili ya kuwarahisishia wale wasafiri ambao wanasafiri. Unajua kwa mkoa wetu maduka mengi yanawahi sana kufunga. Sasa kuna watu ambao maana yake wanakuwa wako safari na wanahitaji huduma, wanakosa huduma kwa sababu maduka yanakuwa yamefungwa. Sasa amefika anahitaji kubadilisha mavazi, basi anakosa duka kwa ajili ya kununua mavazi. Sasa duka letu litakuwa wazi mpaka saa 5 hadi saa 6. Nimeamua kuwekeza ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma kwa ajili ya kuongeza mapato katika serikali yetu hii. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu na ni serikali ambayo inapenda maendeleo kwa vijana. Ndio maana kijana kama mimi nimeamua kuwekeza ndani ya mkoa huu wa Ruvuma ili niweze kuinua kipato cha wana Ruvuma, pia niweze kuinua pato la taifa kwa kulipa kodi.
Katika hatua nyingine, Tweve amesema ili kuchangia pato la taifa na kusukuma maendeleo, wafanyabiashara wanapaswa kujenga utamaduni wa kulipa kodi.
Vijana wengi wanashindwa kuingia kwenye biashara wakiogopa kodi, lakini mimi niwahimize tu, kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Barabara, hospitali zote zinajengwa kwa ajili ya kodi yetu. Kwa hiyo tulipe kodi, tusikwepe kodi, tufanye biashara ambazo biashara ni halali.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wanaeleza hisia zao mara baada ya kufunguliwa kwa duka hilo.
Mimi nimesikia matangazo jana kwamba kuna duka limefunguliwa la nguo nzuri la kisasa. Unajua si vijana bwana tunapenda kupendeza. Kwa hiyo nikaona sio mbaya leo asubuhi ni wa kwanza kabisa kuja hapa ili nipatie bidhaa ambazo zilizopo. Kwa kweli nashukuru nimepata t-shirt kama niliyovaa nzuri kabisa. Na pia nimeona nguo zingine. Kwa hiyo ninachowaomba wenzangu ni kwamba waje pia wapite watembelee waone. Duka ni la kisasa kwa kweli. Kwa hiyo nimeamua kuchukua nimevaa kabisa. Kwa hiyo unaona nguo yangu nishaivaa kabisa. Kwa hiyo kwa kweli jana mimi ninachoshauri kitu kimoja tu. Vijana waje. Mzigo upo mzuri wa kutosha. Duka ni jipya la kisasa kabisa. Ametubadilisha kidogo. Unajua tushazoea tukitaka vitu tuna vizuri tunaenda kutafuta Dar es Salaam. Sasa safari hii mimi nadhani tutakuwa tunaishia hapa tu.
Naitwa Lightness Darema, nimetokea Mateka. Kwa kweli ili duka na bidhaa nzuri, bei yake ni nzuri, kwa kweli zinavutia, alafu ni vitu unique sana.
Sema naitwa Meshack hapa Songea, duka liko fresh. Pamba nini na kila kitu hapa, boxer nini, sendo original.
Mimi naitwa Neema Inju, afisa mtendaji wa kata ya Matogoro, lakini nimepita kwenye hili duka nikiwa kata ya mjini. Nimeona ni duka zuri kwa usafi, hata kwa material zilizoko ndani. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwamba tunaongeza mapato katika manispaa yetu. Tunapokuwa na maduka mazuri kama haya, tunaweza kuongeza mapato ya manispaa. Kwa hiyo kwanza nimpongeze ambaye amefungua hili duka, ameongeza uchumi katika manispaa yetu.
Kwa jina naitwa Ernest Mbuya. Mimi napenda tu kushauri watu watembelee hili duka. Nimeona kuna vitu vizuri vya aina tofauti tofauti, na maduka kama haya yanapatikana katika miji mikubwa. Kwa hiyo ni fursa katika mji wa Songea kuwa na duka kama hili. Ukitembelea miji kama Arusha utakuta maduka kama haya yapo mengi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamejitolea kuwekeza kwenye mazingira ya Songea. Na sasa hivi ukichukulia kwamba mkoa wa Ruvuma ni kati ya mikoa ambayo ina kipato cha hali ya juu, kuna mwingiliano mkubwa wa jamii. Nadhani katika Tanzania sasa hivi mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Songea inaongoza kuwa na communication ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wakaribishwa hapa, watapata bidhaa za kisasa.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.